Kwingineko, mtazamaji, familia moja katika kijiji cha Kariari eneo la Mbeere Kusini kaunti ya Embu inadai haki baada ya jamaa wao kufariki kwenye ajali ya BodaBoda. Dorcas Muceru Kithaka ambaye alikuwa akikimu mahitaji ya familia yake amewaacha watoto wanaohitaji msaada huku familia yake ikitaka wale waliohusika kuchukuliwa hatua kali.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Kariari kwenye kaunti ndogo ya Mbeere Kusini, jamaa na marafiki wakiwa wangali wanatafakari kuhusu kifo cha Dorcas Muceru Kithaka ambaye alifariki baada ya kuhusika kwenye ajali ya BodaBoda, familia yake sasa ikidai haki.
Ni pale kwa soko ya inaitwa ya Kiambere New Site, na palikuwa na watu wengi siku ile, na ile kijana alimpiga akamvunja miguu, mikono na hata kichwa alikuwa amepigwa, damu ilikuwa inatoka na kwa masikio. Hakuna hatua yoyote ilichukuliwa na serikali.
Na inaonekana hii maneno inajaribu kukanyangiwa chini, lakini tunaomba serikali iliyoko kwa mamlaka sahihi isaidie ili haki ya mnyonge iweze kupatikana.
Naibu chifu wa eneo hilo Mary Ibara ametoa wito kwa yeyote mwenye habari muhimu kuhusu kifo cha Dorcas kuwasaidia polisi kwenye uchunguzi, huku akitoa onyo kali kwa wahudumu wa BodaBoda ambao hawana leseni.
Hii ni police case na tunajua vizuri kama hakuna mashahidi hatutasaidika. Tafadhali njitolee, hakuna vile ati ukijitokeza kama we ni shahidi utawekwa ndani.
Marehemu Dorcas ndiye aliyekuwa akikimu mahitaji ya familia yake na sasa amewaacha watoto wake wakihitaji msaada. Familia yake imetoa wito kwa wahisani kuwasaidia.
Serikali ichukue hatua na ili iweze kufuata ukweli upatikane, ili watoto hawa wapate haki yao, kwa sababu wameachwa bila mama na hawakuwa wametarajia. Kuna mtoto wako kidato cha tatu anahitaji karo ya shule.
Nikiripotia Kurunzi Mashinani, naitwa Safin Achieng Ouma.